Autre descend avant moi. Lève-toi, lui dit Jésus, prends ton lit et marche. Aussitôt cet homme fut guéri, il se leva et prit son lit et marcha. Amen. Tutashangilia kwa ajili ya usomi wa neno la Mungu. Tunaweza ikala. Tunashukuru Mungu jioni ya leo kutuneemesha tena tuwe pamoja kwa ajili ya kuendelesha mafundisho yetu, na hatutakosa tena kusalimu presence ya baba yetu. Tunasema karibu tena kwa baba katikati yetu, tushangilie kwa ajili ya presence ya papa katikati yetu. Tunashukuru kwa baba kuendelea kutuinspire confiance tuke tusimame mbele ya taifa la Mungu ili tupate kuchangia pamoja neno la Mungu. Na nasema Mungu akubariki, Mungu wa baba akubariki wewe ambao umefika jioni ya leo. Tunaendelea na mafundisho kwa dakika hizi ambazo niko nazo. Tuko kushule la Betsaida ama la Bethesda, na tulishisema vitu viwili. Leo tulisema juu ya adresse. Biblia inasema ilikuwa Yerusalemu karibu na mlango wa kondoo. Tukaonesha nguvu za Mkristo, nguvu za mtu ambaye anaokoka, hata kimaisha, hata kijamii. Adresse ni kitu ya lazima sana, paske adresse inaacha ke mtu akuwe localisé na vitu vya mzuri vinakutana mtu mahali ambapo Mungu aliandaa mtu akuwe. Na jana tukasema juu ya mlango wa kondoo, tukasema kwamba zaidi ya kisima hiki kilikuwa kwa adresse, ilikuwa adresse ya mzuri parce que Biblia ina détaillé bien près de la porte des brebis. Tukaonesha kama ni kisima kilikuwa na milango tano, lakini nacho kilikuwa pembeni ya mlango mwingine. Mungu akikufanya mlango, atakufanya pia utafute mlango ingine ambao itaacha ujulikane na usikilike kwa wanadamu mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe. Na naamini jana tulibarikiwa. Leo nitagusa vitu fulani, sababu tuko kwa shule. Kisima hiki kiko na nguvu na pia kiko na udhaifu. Nina karibu udhaifu 9 za kisima hiki. Pia tuna nguvu zaidi ya 10 ambazo mwi juma par la grâce de Dieu tutakuwa tuko na apprendre, lakini leo nitagusa udhaifu fulani mu maisha ya kila mtu. Mtu yeyote duniani ana udhaifu. Kila kitu chochote kina nguvu na kina udhaifu. Mwanadamu yeyote ana nguvu zake, pia udhaifu wake. Hata Mungu, Paulo anaandikia Wakorinto, anasema ya kwamba hata Mungu ana udhaifu. 1 Corinthiens chapitre 1 ukianzia 25 verset mpaka 27, utaona kwenye Paulo yuko anasema juu ya folie ya Mungu na faiblesse ya Mungu. Yaani duniani hakuna mtu asiyekuwa na udhaifu. Na udhaifu mara nyingi inakuwaka ni ma impossibilité zenye mtu iko nazo. Sasa Bethesda nayo pia ilikuwa na udhaifu fulani, na hizi udhaifu nitazizungumzia, lakini nitakuwa nikizifananisha na Yesu ama nikizilinganisha na Kristo, na tuona faida ya kumfuata Kristo. Udhaifu ya kwanza ya kisima hiki nilisema muhali nzuri, lakini nataka igusa mfaiblesse. Ni kisima kilikuwa fasi moja. Salimia jirani mwambie kilikuwa fasi moja. Ni kisima kiko na capacité ya kuponesha watu. Ni kisima kinaikalisha wagonjwa wengi sana. Ni kisima kiko célèbre, mais fort malheureusement ilikuwa ni piscine yenye ilikuwa fasi moja tu. Biblia inasema ni Yerusalemu karibu na mlango wa kondoo. Nafikiria ile wakati ni wakati ya zamani, avion hazikuwa, magari hazikuwa, mtu wetu wa Goma agonjwe, mahôpitaux za hapa zimshindwe, baseme Yerusalemu tu njo kuko dawa ya huyu mtu, na ile dawa ni kumtupa mpiscine. Akilobania mpiscine atapona. Jiulize, hakuna avion, hakuna gari, Baanze voyage ya kutoka RDC mpaka Jerusalem, siamini kama ule mtu angefika kule angali mzima, sababu itaomba siku mingi sana juu mtu afike kule. Yaani Betsaida ilikuwa ya mafaa kwa wale waliokuwa karibu nayo, lakini kwa walio mbali Betsaida haikuwasaidia zaidi. Tofauti na Yesu, yeye anakuwaka fasi yote kwa wakati mmoja. Hii ni valeur na importance ya kuwa na Yesu. Avantage ya kuwa na Yesu ni kwamba kama Bethesda iko fasi moja tu, Yesu yeye iko fasi yote au même moment, na ndio yenye mfrançais banasema ni omnipresent. Napenda Yesu hapa sababu akishakuwa omnipresence yake hana mpaka yoyote na hana wakati yoyote ile anaweza kuwa absent maisha ya mtu. Hapa Jehova Nisi sai tunamuita anashuka na anatenda. Walio nje ya Jehova Nisi wakimuita anashuka anatenda. Walio Kongo Kinshasa wanamuita anashuka anatenda. Walio Ulaya wanamuita anashuka anatenda, sababu Yesu ni zaidi ya Betsaida. Hasa ukikuwa na Yesu, elewa kama hata dunia yote ingekuima vyako, kukuwa tu na Yesu uko na kila kitu ya maana. Ndio maana wakati mwingine watu wakikukataa, usitake jipendeza kwao, taka Yesu akukubali. Kristo akikukubali tu, na wale waliokukataa wenyewe watakutafuta. Na hii juma nitangazie mtu mmoja, waliokukimbia wakutafute katika jina la Yesu Kristo. Kisi huko kwa adrese ya mzuri, kisi Yesu iko hapa, Mungu wa Baba anatenda mahali hapa. Wote waliokukimbia kabla mwezi uishe, leo tuko le 27, avant le 31, Bwana alokalize wale waliokimbia na warudishe kwako kwa jina la Yesu Kristo. Bethesda iko na limite, haiko fasi yote, lakini Yesu yeye iko fasi yote. Na omnipresence ya Yesu iko très, il est très somptueux, anatisha sana, anashangaza sana. Yesu omnipresence yake, passé alikuwaka, présent iko, avenir iko. Hébreux chapitre 13 verset 8 inasema Jésus-Christ est le même hier, aujourd'hui et éternellement. Mon Apocalypse banasema il était, il est et il vient. Ça veut dire quoi? Yesu omnipresence yake iko na kapasite ya kukuacha pa 2021, anaenda 2025 yako, anaenda kokota baraka zako za 2025, anazisogeza mpaka unaziishi 2021. Na Mungu wa dada ifanye vile kwa maisha ya mtu. Yenye ungepata 2022, Bwana vilete mu 2021. Yenye ungeishi 2023, Bwana ikokote mu 2021. Uliishi katika jina la Yesu Kristo. Umezaraulika siku nyingi, watu wamekukimbia siku za kutosha, lakini hii mwaka uko na mwenye alikuwaka iko na anakuja. Mtu mmoja aseme anakuja. Kemi napenda Apokalipsi aseme atakuwa, lakini asema anakuja. Manake ni kwenye si tuko naenda, tuko na Yesu, tuko na Yesu mwishatangulia kule, alishasaidia njia. Ndio maana usishangale kesho watu waseme uligusa dawa, juu watajiuliza ulibarikiwa, mbona vyako alikusumbua tena? Wote wajilia tu no, ni mnaona present mais mfutur Yesu alitangulia akaenda andaa njia. Aya, na iko mbele yako. Ndio maana maadui hawatafanya lolote kwa maisha yako. Wale wanaokutakia mabaya hayatakushika, sababu kuna yule alitangulia mbele zako. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni udhaifu wa kwanza wa Betsaida. C'était une piscine qui était en un seul endroit. Mais Jésus, il est partout au même moment. Partout au même moment. Udhaifu ya pili ya kisima cha Betsaida, ukiendelea kusoma, oh, à Jérusalem, il y a une porte, il y a une piscine qui s'appelle en hébreu Bethesda, qui a cinq portiques. Et sous ces portiques étaient couchés un grand nombre de malades. Banaanza détailler des aveugles, des boiteux, des paralytiques, na wote walichunga maji ya chemsho. Udhaifu ya pili ya kisima ni kwamba ilikuwa inaponesha tu magonjwa.
Ilikuwa tuna solution ya magonjwa. Ça veut dire que ukifika Bethsaida na hitaji ya kazi, mgonjwa anakuona, anakuambia uko na mgonjwa mwingine, unamwambia hapana, sina mgonjwa. Mgonjwa atakuuliza tunakia fanya nini hapa? Sasa mimi nakia tafuta kazi hapa. Mgonjwa ataanza pigana na wewe, atakwambia unakia tafuta kazi hapa, hapa haiko fasi ya magonjwa, tafadhali, hapa haiko fasi ya kutafuta kazi, hapa ni fasi ya wagonjwa tu. C'est que Bethesda ilikuwa tuna solution ya guérison. Seulement magonjwa, nje ya magonjwa hakuna solution. Ah, j'aime Jésus. Hasa kama Bethesda iko na magonjwa tu ndio inaweza ponesha, lakini Yesu yeye ni solution kwa mahitaji yote. Il est la réponse à toutes les requêtes, à toutes nos questions, à toutes nos demandes. Anasema katika kitabu cha Mathayo sura 11 mstari wa 28 kuendelea, njooni kwangu nyote mnaolemelewa na kusumbuliwa na mizigo mizito. Sasa anasema venez à moi tous, ile ni adverbe de quantité na haiexclure mtu yeyote yule. Acha nikwambie, kwa Yesu iwe mariage utapata, iwe kazi utapata, iwe voyage utapata, iwe maendeleo utapata, iwe kudumu na baraka utapata. Hasa Bethesda kama itatunza tu magonjwa, Yesu yeye anajibu kwa mambo yote. Ndio maana mwenye ana Yesu ni reve kabambi sana. Kuna vingine hatuvipate juu tuko na majamaa za juu, lakini juu tuko na Yesu. Ukikuwa na Yesu, kenye dunia ilikuima utakipata kwa Mungu. Baba aliwahi tuambia siku moja, Jeriko ilikuwa nafungwa na milango, kwa sababu kama hata milango inafungwa, mbingu ziko wazi juu yetu. Siku watu watakukatala na watakuima vitu, kuwa tu na Yesu atafungula vingine na utakuwa wa maana sana maisha. Hii ni deuxième faiblesse ya Bethesda. Troisième faiblesse, non seulement ni kisima yenye ilikuwa tunaponesha wagonjwa, mais juu kisima iponeshe, ifale malaika anashuka ndani. Biblia inasema car un ange descendait de temps en temps dans la piscine pour agiter l'eau. Kama malaika hayachemsha maji, kisima haiyakuwa na valeur, na hii ni udhaifu ya mbaya, parce que ilikuwa na impose piscine kukuwa mu dépendance. Niulize kanisa, kati ya malaika na Yesu nani mkubwa kuzidia mwingine? Si tunajua kama Yesu ndio Mungu. Maana malaika anatoka mbinguni, Mungu anamtuma. Sasa malaika maana ile siku kama alichelewa, kisima nayo inachelewa kuponesha watu. Biblia haiseme, mimi nadhani saa malaika alikuwa anachelewa kwa alikuwa anakufia pale. Ni juu ndugu yetu wa 38 ans yeye Mungu tu alimwangalia kama miujiza yenye ya ubinafsi. Sasa hii faiblesse inakia sukuma mtu mu dépendance, na hakuna problème kabambi maisha ya mtu sa kudépendre na mtu mwingine siku zote. Interdépendance ni ya mzuri, lakini mtu akiendelea kudépendre na mtu, kuna siku mtu atazaraulika. Kila mtu mwenye utadépendre naye, kuna siku utageuka mzigo yake na atakuchoka. Sasa kama kisima hiki juu kiponeshe, inabidi malaika ashuke. Yesu yeye hana besoin ya msaada ya mtu juu atende katika maisha yake. Yesu akijidécider anafanya kitu maisha ya mtu, na Yesu hakuwake na retard maisha ya mwanadamu, anakuyaka kwa wakati aliyouandaa mwenyewe. Hata hauyaona kitu chochote leo, amini kwamba saa yenye ungali naomba Mungu, uko fidèle kwa Mungu, haufanye dhambi, hauna problème na mtu, hauone kitu na unaombaka Mungu, maana Mungu iko naandaa kitu ya kabambi juu ya maisha yako na iko na chunga saa yenye watu yote namo yange kusemaka angekusema njo anashuka maisha. Na kenye mimi napenda sana, Mungu anapermettre watu wa kudharau, Mungu hataitika wale watu wakufe na hawayaona heshima yake. Narudilia, ukionaka mtu anakudharau sana, usiwaze kikao na mimi Mungu ataitikaka ukufe na ule mwalikudharau aliona madharau yako, au ya akufe na hayaona heshima yako. Israeli waliteswa na Farao, na mbele Farao akufe, Aliona traversée glorieuse ya Israeli kutraverser mer Rouge mbele ya kufa. Tena Musa anawaambia, muone hawa wa Misri bien benye muko naona leo hamutawaonaka tena. Mais Musa alisahau kitu moja, hamutawaonaka tena, mais nabo hawatapotea na hawayaona vile munavuka ngambo ingine. Waliambia mtu moya mwenye iko na chunga kukufa yako juu alishaona unateseka, atachoka na naona unaingia mtukufu. Sasa najiuliza vilifanyika no, kama wengine juu wapate ifo kudépendre, si tunadépendre na Yesu mwenye anatendaka kwa wakati wake. En plus tunakumbuka kama sa Israeli iko navuka mer Rouge, mer Rouge iko na rive mbili, iko na ngambo mbili, mais ni mai moja. Sa Israeli wanalilia huku, mai ya mer Rouge kasikia kilio ya Israeli. Nafikiri mai ya mer Rouge kasema hawa wanazoeaka lialia juma mai mingi za Egypte zilikuwaka zishasikia kilio ya watoto ya Israeli sana. Depuis mtoto dada nazoea sema depuis mtoto batoto ya Israeli walikufa mingi sana, na walikuwa nakufa watu wengine biko nalilia pale. Mais ile siku Mungu akaonyesha mer Rouge, ulishasikia watu wanalia, leo hautasikia tu kilio yao. Sawa lipasula mer Rouge, Israeli wanavuka ile ile mai yenye ilisikia kilio. Sawa alifika ngambo ingine, Maria au Miriam akaelewa hii mai ilisikia kilio, haitaendelea sikia kilio. Miriam akatwala ngoma, akaita waguitariste, akaita wadrummer, bakapiga pale louange. Sasa liimba mai, nafikiri nijiuliza aya baba bebadilia banaanza imba sai. Nitangazia mtu moya, Mungu andani afanye waliona kulia yako waone kucheka yako, waliona kudharauliwa yako waone heshima yako, waliona umaskini wako waone utajiri wako, waliokuona ndani ya maisha ya ovyo waone maisha yako inapanda juu. Mungu wa Jehova Nisi, Mungu wa agano ya hii madhabahu afanye kwamba waliokudharau waone heshima yako, afanye kwamba waliona hufai waone mafaa yako sasa. Unajua, ifo kuelewa kama kudépendre na mtu siku zote utachoka, utachokewa naye, atakuchoka haraka. Mais Yesu yeye hachokanaki. Sasa kama Bethesda iko na ile limite pour que isaidie watu, ifo malaika ashuke. Yesu yeye ni zaidi ya malaika. Kristo il est plus que l'ange, ni wa malaika wanamzunguka, na alishuka hapa Bethsaida na akafanya kitu kikubwa. Tutafika hapo kule mbele, sababu niko nakimbia chini guse udhaifu mwingine. Kama ukiendelea soma maandiko, Biblia inasema kisha maji kuchemshwa, mwalikuwa najitupa wa kwanza, njo mwenye alikuwa anapona. Mtu mmoja aseme wa kwanza. Car un ange descendait de temps en temps dans la piscine et agitait l'eau. Et celui qui descendait le premier après que l'eau avait été agitée était guéri, quelle que fût sa maladie. Ça veut dire, après piscine kuonesha udhaifu ya dépendance kwa malaika, sa malaika anashuka piscine, mimi nasema juu nilikawia kupata malaika, mwenda ponesha ni mtu mmoja tu. Mchombo gani? Kama malaika alifanya 5 heures hakui, batu wanachelewa pale 5 heures, hakuna mouvement. Mais saa yenye malaika na agite tu maipu, bale watu yote wanajitupa bote, hata waingie 1000, hata waingie 10, hata waingie 20, mulio yao haitashangaza mai. Mai itatafuta tu mwenye mai igusa wa kwanza, njo mwenye anapona. Na hii ndio réalité ya dunia. Dunia iko tu kwa kwanza, mpaka wa kwanza ndio wanapatia couronne. Ah, hii neno hii point itatubariki. Il faut kuwe premier juu upate couronne. Njo monde hii. Et d'ailleurs mentalité inayo iko ndani, mais ni faiblesse. Hauwezi kuwa couronné kama hauko premier. Hauwezi heshimika kama haukutoka mshindi. Hauwezi kubaliwa kama hawakuona wa kwanza. Hasa piscine ya Bethesda aliniambia watu il faut kuwe wa kwanza njoo upone.
Hapo leo ukilobana wa pili, efforts zako sitazihesabia. Njo wanadamu wale, hata ulishafanya mingi sana, mwenye alimarquer roho yake sana njo mwatapitisha mbele. Na Yesu yeye keni napenda anasema wa kwanza atakuwa na wa mwisho atakuwa. Aïe, ya Saint. Les premiers seront les derniers et les derniers seront les premiers. Et d'ailleurs, mon Apocalypse chapitre 1er, verset 17 kuendelea kule, Yesu anasema yeye ni wa kwanza na wa mwisho. Manake ni Bethesda, kama unaponesha wa kwanza, mie Yesu sitaponesha tu wa kwanza, na wa pili atapona, na wa tatu atapona, na wa mwisho atapona. Hasa niambia mtu mmoja hapa, misi haiko wa kwanza tu ndio atabarikiwa, hata wa mwisho na yeye atabarikiwa. Nakumbuka wakati wa Noa, wanyama walikuwa wanaenda wanaingia safinani. Hasa hata mhubiri alipitaka hapa alituambia wanyama wote walikuwa na mwendo sawa. Mtu nyama saa kobe iko natembea polepole, ile siku cheval inakia mwambia chuli kwa pale mkiro, inakia mwambia kobe, hakusikia habari. Mungu aliambia Noa, leo gharika itaanza na wenye wataingia msafina njo wenye hawatakufa watapona. Sikia jibu ya Kobe, ndiyo kufa farasi, nimesikia ni kweli Mungu alisema vile. Kisha farasi anaambia kobe, hasa problème yako we kobe, unaendaka polepole, mie mwenyewe naenda mbio, sile Mungu alipatia miguu ya haraka, tunatangulia juu tusikufe, niwaenda polepole, mutaingia, mutaingia, mutakufa juu mtakuwa waretardataires. Sikia jibu ya kobe, anamwambia ndugu farasi, najua unakimbiaka, Mungu alitia vitesse miguu yako yenye mie hakunipatia, kumbe wewe tangulia tu, lakini kia nilisikia ni kwamba wanyama wote wataingia wawili wawili, maana hata unatangulia, mlango ya safina haitafungiwa kama sijaingia. Niambie mtu moya walikutangulia mariage, asiwaze wafiancés wanaisha, wa bwana wanaisha, na wewe Mungu apotre dadi, Mungu apotre gati atakupatia na wewe mariage yako. Walitangulia mtémoignage, asiwaze Mungu wa Jehova Nisi amemaliza témoignage. Hapa kuko ushuhuda mfululizo, na hii ane ni saison ya kila mtu kukuwa na témoignage yake. Safina haitafungwa kama na mimi wakwenda polepole, si Afrika. Kwani kutie moyo, siku utaonaka mwenzako anabarikiwa mbele yako, usimchukie. Shukuru Mungu juu anapunguza nombre ya walikuwa mbele yako juu wewe ubarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana mtu asikuintimidate na vingine vingine. Tunakuya polepole, mais Mungu atatubariki tu. Hatuko pressé. Juu balitanguliaka hawakuwachaka Mungu afunge mlango. Na kuna kitu nilikuwa natafakari juu ya safina. Unajua mumanyama bashatuhubiri samaki ya kuingiaka. Ah, Yesu. Samaki hakuingia. Mesia mnajua kama na miti nazo hazikuingiaka msafina. Hakuna mti iliingiaka msafina. Soma maandiko, hautaona kwenye mti iliingiaka. Oh, Mungu alisema ataexterminer kiumbe kyote. Niulize, mti nao haiko kiumbe ya Mungu? Meangalia yenye Mungu alifanya. Mungu alielewa manyama hazikutolewa juu safina ijengewe, maana zo zinaweza ingia juu zikuwe protégées na muti yenye lijitoa. Sasa kisi pori ilitoa muti juu ya kujenga safina ya kuprotéger wengine, malgré mai itaua manyama, itaua magugu yake na waliingia musafina, hakuna mti yote itakufa. Mti inaweza funikiwa na mai, lakini siku mai inakauka, mti inabakia. Ni kweli kwamba miti zilianguka, nikuonyeshe kama haiko zote ndio ziliangukaka, utanipatia raison juu saa yenye Noa alirelâchaka colombe ilienda kutana yulu ya olivier. Olivier huko mzima aye pendant que mai ilipiga 40 jours et 40 nuits, olivier ndo atajilia kama nimepona ni juu sie mamiti tulitoa ndugu yetu mti moya aprotéger wenye hawakujitoaka. Walikwambie hata wengine hawafanyie Mungu kitu, fanyizia Mungu kitu, ile kitu kuna siku itakukinga kwa mambo mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe. Edaeri ilikuwa na tabiri kama kuna siku hata Mungu mwenyewe juu aokoe dunia yote atakuwa na besoin ya mti. Ndio maana Yesu akifika kudunia hana besoin ya chuma juu aokoe watu, hata minyama ataelewa hakuna importance ya nyama kuokoa bila kuni yulu Njo alitafuta msalaba, anapanda nayo Golgotha. Iko nataka ambia watu, course ya mwisho ya safina ilikuwa yule ya milima za Ararat, na kama ilikuwa yule ya milima za Ararat, na mie Yesu muti mubichi naungana na muti ingine ya kukauka, tukuwe yule ya mlima juu tusauve watu wote ulimwenguni. Niko natangazia mtu mmoja, hata ulianzia maisha ya chini, Mungu wa Jehova Nisi hatakuacha chini. Kuna siku utapanda, sababu Yesu hakukufia chini ya mlima, alikufia yulu ya mlima. Na amesema katika Mathayo 5, nyinyi ni mji ambao umejengwa juu ya mlima. Niko natabiria mtu mmoja mwenye iko yulu ya mlima, haambie watu wamuone, ni watu wanamuona tu juu iko yulu. Na ukiona watu iko na kucritiquer, maana Mungu amekutia yulu yako. Hasa ifo tu wakucritiquer, ifo wakuseme juu uko yulu ya mlima. Hakuna siku ya maandiko ilizungumziaka Zachée, mais siku alipanda yulu ya sycomore akajikutana mlima 19. Maana ufupi ilikuwa na déclasser Zachée mu historia ya kusemeo. Mesali elewa, niko mfupi lakini siwezi ishia chini, nipande yulu ya sycomore. Sasa alipanda tu yulu, macho yote namuona hivi. Yesu akamwambia shuka upesi, aseme ataingia mnyumba yake. Niko natangazia mtu mmoja bila wakukuona, batakuona sasa, batakuona ngambo za juu, wataona ushuhuda wako, wataona muujiza wako, wataona utendaji wa Mungu katika maisha yako, wataona utukufu wa Bwana katika maisha yako. Année 2021 kisi ni année ya réalisation ya maprojet na zenye hauyapangaka, Bwana atazitekeleza na utaziishi mwiani. Est-ce unajua kama après kila réalisation ya projet kunakuwa projet ya mpya? Sasa projet yenye uko nayo itakuwa réalisée hii mwaka na yenye hauyapanga Mungu ataiprécipiter, ataidépêcher yote uione na uishi hii mwaka. Mtu mmoja aseme sasa Bethsaida iko kwa premier. Mena angalia ni Mungu anafanyaka. Watu mbili wasogea hapa mbele tufanye mfano. Sasa Mungu anatafanya wa mwisho kwa wa kwanza na wa kwanza kwa mwisho. Frère, pardon, sogea mbele kidogo. Ni mfano msikie mafano mimi natafanya hapo. Frère, hii ni bleu ciel. Bon, hii tuikamate tu vert, si vile, sijui kama ni vert gani, kama ni jaune, kama ni vert sijui. Sawa. Mungu anasema tuende huko. Na Biblia inasema wa kwanza atakuwa wa mwisho. Kama tuko naenda huko, mwana zaidi. Nani wa kwanza pale na nani wa mwisho? Bleu ciel ndio wa kwanza na vert ndio wa mwisho. Sasa vert anaweza sema chani mimi Mungu alinitia huko nyuma, anatia huyu mbele yangu, na huyu naye anakuwa anasema unakoma juu huko nyuma yangu, mimi ndio tu wa kwanza juu ndio dunia iko naona. Sasa Mungu atapenda mfe wa mwisho hata mtosha pale, ataacha tu wa bleu ciel, anakuia wa vert, anamwambia kisha ule ndugu iko naenda kule, acha endelee yake, wewe geukia huku, tunaenda na wewe. Oro niulize, kwa Mungu iko joko ya maana au joko ni hakuna ya maana? Si joko ni iko ya maana. Sasa ule mwenye alikuwa mbele ataona kule hakuna tena ya maana, huku juu kunakuwa ya maana, atafanya nini? Voilà pourquoi siku Mungu atataka azaraulishe mwalikudharau, hata kugusa wewe ndio utageukia na unajikuta huko wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Merci, mnaweza ikaa. Sasa hii ni saison yenye sisi tulikuwa nyuma, tutaita tu Mungu wa Papa Gati akuye upande wetu. Jinsi Paulo anasema Bwana akiwa upande wetu, nani atakuwa juu? Manake Mungu akikuwa ukoteza hapo, hakuna mwenye atakuwa mbele yako, hakuna mwenye atakutawala. Ni Mungu tu atatawala na wewe unatawala baadaye. Ndio maana hii ni saison ya kutawala pesa, ya kutawala watu, ya kutawala magari, ya kutawala manyumba, ya kutawala masafari, ya kutawala kitu cha maana, ili wakati ya kuelewa nous allons posséder et dominer. Mtu aseme Mungu anataiwezekanisha maisha yako na ikuwe vile katika maisha yako kwa jina la Yesu. Les premiers seront. Sasa na wakati yenye Bethesda iko tu wa kwanza, maana naona wengine wote ni mazero, sema zero. Haya, génération zéro. Sie tuko ma génération zéro. Wakati wa adversaire wetu wanatuona, banajua hatuwezi fanya kitu, sema huu ni zéro. Merci kuniita zéro haina shida, hautafanya kitu. Merci, niko bure, Faire avec toi. Inakwambia hii ngoma utaishangaza, bali kuona zero, banaleta zero ine, kumbe akiingia mbele haitabakia zero ine, inakuwa mara moja 10,000. Kama balileta zero sita, unakuwa na valeur ya 1 million. Kama balileta zero kenda, unakuwa na valeur ya 1 milliard. Niko natabiria mtu moya valeur kuvarie onode. Nani mwanaamini kama Mungu wa Baba ataifanya? Niko na kutia moyo, niko na kuhakikishia tuna Mungu anayebadilisha historia. Dimanche baba alituambia Joseph aliamkaka asubuhi ni prisonnier, magharibi ikaenea ni premier ministre. Maana na wewe uliamka asubuhi hauna valeur, na mbele jua ilale, valeur itaongezeka. Ni Bethesda tu njo itakudevalorize. Unajitupa mumai unalobania bure, kumbe Mungu iko na sacrifice yako na fidélité yako pale. Mungu wa Jehova Nisi aone sacrifice zote ulishakafanya, umeishaomba, uko mwaminifu kwa sadaka, kwa chakumi, vyote unafanya, lakini wengine wanashuhudia, wewe hauone lolote. Magharibi ya leo Mungu wa Baba ananiambia nikwambie, kama vile vinaisha, ni wakati sasa yenye wewe mwenye ulikuwa wa mwisho, macho ya wanadamu takutazamia sasa wewe, macho ya leo ya wanadamu takutazamia wewe. Mfamia hawakuitake, mudunia hawana besoin yako, lakini le Dieu de l'apôtre Gabriel akaimpose wewe, hawakutafuta wewe, njoo baanze tafuta, utatafutiwa. Mtu mwaseme nitatafutiwa. Hautatafutiwa tu na watu, na pesa zitakutafuta, heshima itakutafuta. Balifukuzaka Jefte, bakamwambia wewe uko mtoto wa baraka, hauna dua ya étage hapa, toka wende. Akaenda, hakwendaka watafuta tena. Siku utaona watu wanakukataa, usiwatafute, wewe enda tafuta Mungu. Aya, siku watu watakukatalaka juu usipate vyenye viko navyo. Ça c'est très profond. Siku watu watakukatala bakuprive na vyenye viko navyo, wewe kwenye utaenda usiende tafuta vyenye viko navyo, enda tafuta kenye habana. Juu mwenye iko na kenye uko nacho hata kutafutaka, na mwenye hana kenye uko nacho atakutafuta. Jefte hakukuwa na mali, lakini alienda tafuta nguvu zenye familia haina. Saa yenye Israeli balipata problème, bakaenda tafuta Jefte. Tena mimi napenda haiko familia ndio ilienda mtafuta, ni wazee wa mwingine ndio walienda mtafuta. Biko na mbembeleza, baba, tunajua wewe ndio uko homme vaillant muhimu mwingine yetu, muhimu nchi yetu, kuya ututawale sasa na ukuwe mwamuzi, tuepushe na hii vita. Familia yako itakia kutafuta na hukuambia wakutafute, wenyewe walikukataa, wale wale walikukataa wenyewe watakutafuta. Amen, amen. L'essentiel est d'avoir la chose que les autres n'ont point. Si tu trouves la chose qui te rend spécial, alors tu seras une personne recherchée. Même Mungu naye ni chercheur par rapport à Jean 4. C'est Dieu est à la recherche des vrais adorateurs. Même Dieu est un chercheur. Il cherche des personnes vraies, pas des personnes moindres, des personnes authentiques, des personnes spéciales, des personnes qui ont des choses yenye dunia haina. Sikutakuwa na kenye dunia haina, dunia itakutafutaka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ningali na 10 minutes. Nataka sema ingine udhaifu 5 minutes, kisha tuombe 5 minutes. Amen, amen. Non seulement la piscine avait cette faiblesse de guérir seulement la première personne, mais il y avait une autre faiblesse. Pour être guéri ici à la piscine. Et d'ailleurs, mbele niseme ile faiblesse, acha nifungule brèche moja. Huko kwenye nilisema kisima ilikuwa inaponesha tu nini banani wagonjwa, mais haikuwa na solution nyingine. Mais est-ce que mnajua kama hii kisima ilikuwa inaponesha wagonjwa yote? Ni mjiulize, ni kisima yenye iliexiste depuis temps ya Ezekias. Ni Ezekias ndio alianzisha hii kisima. Ndio walianzisha projet ya Bethesda. Juu mu Jerusalem, mu Israeli mzima mulikuwa katu puits mbili za mvinyo. Mulikuwa Siloe na Bethesda. Na mwenye alizichimbaka zote ilikuwa katu ni Ezekias.
Même Siloé iliponesha kule ndugu kipofu wa Mjambe, ni Ezekiasi ndio aliandaka miujiza ya ule kipofu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa chaque jour hii kisima iko tu kwa magonjwa, mais ilikuwa incapable kuonesha magonjwa zote. Mimi najua watu wanatasema aitu. Preuve ya kwanza, kama kweli kisima ilikuwa inaponesha magonjwa yote, jua nini mwanamke wa damu akwenda wa kuvuja damu akwenda kuonea pale? Ni kisima kile tunajua inaponesha magonjwa. Magonjwa yote, magonjwa ya kila aina ilikuwa pale. Mais mwanamke wa damu anataka kufa 12 ans, aishateseka kwa médecin. Mais Yesu hata uko na damu ataikausha. Problème yote ni solution kwako. Sasa faiblesse ya ngapi ndio natasema hapa? Cinquième faiblesse, il y a une piscine. Non seulement c'est une piscine qui s'intéresse au premier, mais tena nyingine faiblesse ya kufuata, pour que upone, il faut ukuwe na mtu. Kama hauna mtu hauwezi kuonea Bethsaida. Mpaka sasa Yesu anauliza huyu jamaa, wataka kuwa mzima? Pale ajibie ndio au hapana, anasema sina mtu. Maanake hapa priorité, mtu anaprécède guérison. Hii nao ni magumu ingine. Mtu ni wa lazima mu maisha, lakini haiko kila mtu ndio wa lazima mu maisha. Na ukitakaka uréussir mu maisha, usiambiake Mungu akuletee mtu. Juu Mungu kuletea mtu na hauko mtu, utageuka mzigo kwa ule mtu. Iko sasa iko filosofia, acha nirudilie. Nasema hivi, usiambiake Mungu nipe watu na wewe hauko mtu. Mbele Mungu akupe watu, ambia Mungu nifanye kuwa mtu. Mungu akikufanya mtu, watu watakukaribia. Baba, nipe watu wa maana, hawawezi kuya kwenye huko kama wewe hauko wa maana. Ndio maana mumaisha hatuna besoin kwanza ya wa maana, tuko na besoin Mungu atutravaille sie, tukikuwa wa maana wengine watajileta. Neno Biblia inasema la profondeur attire la profondeur. Maana même valeur inaweza attirer ingine valeur. Sasa siku Mungu atakuinua, hata kuletea magoigoi, atakuletea tu watu ambao wameinuliwa. Même kama uliona Abraham, sasa Mungu anamwambia toka, alitokaka na Lot, ni juu Lot alikuwa mtu wa kawaida. Na kikiliachaka Lot na Abrahamu wanashindwana, ni juu Lot alikuwa riche na Abrahamu naye ni riche. Wewe jiulize, Lot mwenye Abrahamu yuko na wazee njoo anaweza kuwa héritier wake, naye alikuwa na waserviteur. Mumaisha elewa, juu kuwe wa maana, et plutôt juu watu wa maana wakui, il faut wewe uanze kuwa wa maana. Na ukikuwa wa maana, automatiquement wa maana watakusogelea. Sasa Bethesda inaponesha tu mwenye iko na mtu, mwenye hana hatapona. Sasa wakati yenye Bethesda inajivuna kusema mpaka ukuwe na relation hapa njoo utapata muujiza hapa. Yesu naye anasema hata huyu hana relation, mimi ndakuwa relation yake ya maana sana. Manake nini? Mbele upate watu juu ukuwe wa maana wewe, juu upate watu ya maana na Mungu akufanye wa maana, kuwa kwanza na Yesu. Yesu akikuwa mu maisha yako, valeur inapatikana mara moja. Wake yote na wakwe wake yote ni basikuwe wake Yesu. Sikia nini Paulo anasema, seme anayeishi ndani yetu ni mkuu zaidi ya yule anayeishi. Manake bagrand ya dunia haliko bagrand wewe juu wewe unaincarne Mungu mwenye ni mkubwa zaidi ya wale. Sasa ukikuwa na ule Yesu, nini itakukimbia? Batu gani watakukimbia? Iwe pesa, l'or et l'argent appartiennent à Dieu. Iwe batu Yesu aliumbaka yote. Maintenant Bethesda iko na ile faiblesse ya kukuwa na mtu. Nafikiri hii ndaimarteler mzuri kesho. Simama tuombe.